Ni siku ya Alhamisi. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalolipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya kwanza hadi ya 8. Inazungumza habari za Yesu ambaye alifika eneo la kwao na watu wakamletea mgonjwa ambaye alikuwa kitandani akiwa ana ugonjwa wa kupooza, na wakamletea yeye Yesu ili aweze kumponya. Tunaojifunza katika habari hii ni kwamba kuna magonjwa au kuna wagonjwa mbalimbali ambao tuko nao. Magonjwa yao yanatokana kwa sababu ya dhambi ambazo wamezitenda, na mshahara wa dhambi ni mauti, na ukitenda dhambi, sehemu ya kwanza inayoenda kupata madhara ni katika nafsi. Nafsi zetu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ndio maana Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu alimpulizia pumzi ya uhai, mwanadamu akawa nafsi hai. Kwa hiyo kazi ya dhambi ni kwenda kuua nafsi, na nafsi kisha uawa, dhamiri imekufa, huyu mtu anakuwa mwili yupo, lakini akili yake na uwezo wake wa kufanya mambo inakuwa haipo. Ndio chanzo cha kupata magonjwa. Huyu ndugu alikuwa na dhambi, dhambi hizo ilikuwa amemkosea Mungu na ameikosea jamii. Jamii alikuwa ameikosea ikawa ina maumivu, naye mwenyewe akawa anajisikia vibaya. Dhambi zile zilipokuwa zimezidi, jamii ile, wale watu hawakuweza kutoa msamaha, na mwenyewe pia hakupata nafasi ya kwenda kwa Mwenyezi Mungu kuweza kuomba msamaha katika sakramenti ya kitubio, asamehewe dhambi zake, yeye mwenyewe pia atoe msamaha kwa watu. Dhambi ile ikampelekea akapata ugonjwa wa kupooza, akaingiza hasara kubwa sana katika familia yake. Wakamtibu kwa pesa nyingi asipate nafuu. Mwishoni wakaona huu mzigo wampelekee Yesu. Wanafika pale kwa Yesu, Yesu anawaona, anaona imani ya hawa ambao walikuwa wamemleta, anatambua kabisa kwamba shida huyu bwana ni msamaha. Anamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yule bwana anapona, anachukua godoro lake, anaondoka. Watu wanapata mshangao mkubwa. Fundisho la pili, msamaha unaponya. Msamaha unaponya katika sehemu mbili. Ya kwanza, mimi nikitoa msamaha kwako wewe, wewe uliyenitendea mabaya unapona, nafsi yako inafunguliwa. Na ndio maana hii utakuja kuiona sana katika sakramenti ya kitubio. Unapofika padri anaposema Mwenyezi Mungu amekusamehe dhambi zako, nenda na amani, utakuta kulikuwa kuna kitu kizito sana kilikuwa ndani mwako kinaachia. Ghafla unapata amani, unajikuta una maisha. Ndipo Mwenyezi Mungu anapofanya kwa huyu ndugu yetu ambaye alikuwa amepooza, anapewa msamaha. Msamaha ule unaponya. Ni wangapi ndugu zangu watu ambao wametukosea, tumeshindwa kuweza kutoa msamaha na tumewafunga, wamekuwa ni wagonjwa? Ni wangapi hata mwenyewe ndugu yangu umewatendea watu mabaya, umeshindwa kwenda kuomba msamaha? Ni mara ngapi wewe mwenyewe pia katika swala zima la matendo mabaya ambayo umeyafanya unajivuta, huendi mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akusamehe, uende katika sakramenti ya kitubio upate msamaha, upate uponyaji. Sakramenti ya kitubio kupitia msamaha wa Mwenyezi Mungu unaponya. Kimbilia sakramenti ya kitubio, nenda kaombe msamaha, tutoe msamaha kwa wenzetu, tutoe msamaha kwa ndugu zetu waweze kupona magonjwa yao, na dunia hii itakuwa sehemu moja nzuri sana ya kuweza kuishi. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.